World Cup Tips ndani ya MSN Tanzania. Leo tunaenda kulimulika kundi A la michuano ya kombe la dunia mwaka 2026, lakini kabla ya kulimulika kuna habari njema ambayo tunapaswa kukufahamisha na si nyingine ya upatikanaji wa jezi OG za kombe la dunia ama timu zinazoshiriki kombe la dunia pale Kayuni Sportswear Sabasaba mkoani Dodoma. Lakini yote kwa yote kunayo habari njema kuhusu kombe la dunia, upekee wa kombe la dunia. Kuna introduction ama utambulisho wa mpira mpya ambao utatumika kwenye michuano hii. Mpira huo una sifa gani? Bana Joseph Mapesi, mambo vipi?
Aise, safi ndugu yangu.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Aha.
Yeah.
Kombe la dunia wametutambulishia mpira ambao utatumika, utofauti wa mpira wa 2026 na mpira ambao ulitumika 2022 pale Qatar na mpira ambao ulitumika miaka ya nyuma uko wapi?
Yeah. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni identity ya host nations imekuwa pia ni swala la mpira. Ukiachana mambo ya viwanja sometimes na vitu kama hivyo, lakini identity ambayo imekuwa inatumika sana kutambulisha mwenyeji wa michuano, kumtambulisha mwenyeji wa michuano, ule mpira ambao tumeshuhudia kwa miaka mingi sana Adidas akiwa na design mpira ambao unatumika kwenye World Cup na vitu kama hivyo. So this time wamekuja na mpira ambao wanauita Trionda.
Trionda.
Trionda, yes.
Chukua hiyo.
Wanaitwa Trionda. Trionda, kwanza kabisa unajua kila kitu wanakifanya kinakuwa kina maana. Unapozungumzia tree, ukichukua lile T R I, ile neno tu peke yake tafsiri yake ni kwamba ni triple.
Okay. Yeah.
Host nation ziko tatu.
Yeah.
Unamzungumzia USA, unamzungumzia Mexico, unamzungumzia Canada. So unapata ile maana ya tree kwenye ule mpira wa Trionda. Then Onda ni O N D A. Ile unazungumzia ni neno la Spanish ambalo linamaanisha waves, mawimbi.
Mawimbi.
So ukiunganisha maana yake kwa lugha ya wanasemaga nini? Kiingereza, utapata maana ya three waves. So nifahamu. So imekuwa na maana hiyo, tafsiri yake ni kwamba watu watatu wamejoin kwa ajili ya kusukuma mawimbi na vitu kama hivyo. So nifahamu. So kwa namna moja ama nyingine wamekuja na kitu cha tofauti sana, na ukiangalia huu mpira Adidas wamekuja na nilia tofauti sana.
Yeah.
Kwanza mpira ni ambao unachajiwa. So nifahamu teknolojia.
Embu irudie hilo. Yaani mpira wa miguu unaenda kuchajiwa kivipi?
Yeah. Ni teknolojia tu imeboreshwa zaidi kwa sababu wenzetu kadri siku zinavyozidi kwenda wanajua namna ya kuifaidika na teknolojia ambayo inakuwa kasi sana. Sasa hivi tunazungumzia kwenye mambo ya AI ambayo kiuhalisia watu wamechelewa sana wengine kuyaadapt na vitu kama hivyo, kuyafahamu, lakini sasa hivi kwenye football kitu kama hichi nafikiri kwangu mimi hakija ni surprise sana kwa sababu niliona speed ya maendeleo ya kiteknolojia hususan kwenye michuano ya football na vitu kama hivyo. So ukiangalia kwenye issue ya huu mpira, kwanza tofauti wake mwingine pia kuna issue ile ya panels zile ambazo zinapatikana kwenye ule mpira. Zamani nafikiri utakumbuka vizuri, zilikuwa na panel kama 16. Sasa hivi unakuta panel 4 tu. So nifahamu, yani zile panel ambazo zinaunganisha ule mpira kwenye kufumwa kwake. So nifahamu. Ni design kama ya Jabulani hivi, lakini kuna tofauti kidogo. Jabulani ilitumika 2010 Afrika Kusini. So ukiangalia kwa Trionda this time wenyewe na panels 4 tu. Lakini kitu kingine cha unique sana ni hiyo issue ya kuchajiwa, na unakuwa unachajiwa lisali moja kabla ya game. So nifahamu.
Okay.
Una uwezo wa kukaa na chaji kwa ndani ya muda mrefu kidogo na vitu kama hivyo. Ni kitu cha tofauti sana, na pia kuna chip inakuwa ndani ya mpira. So inapelekea pia kuwa na mawasiliano. Kwa mfano kuna issue ya goal line technology na vitu kama hivyo, kuweza kudetect matukio kama hayo na vitu kama hivyo.
Exactly.
So ni namna ambavyo wameamua.
Na kwa kuongezea tu hapo kwenye hiyo chip ambayo unaizungumzia, dhamira yake ni kuhakikisha kwamba mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwa dakika 90.
Yeah. Yeah. Yeah, sahihi kabisa. Na detect time.
Maanake ile chip, yes, ita detect muda gani umetumika kuchezwa kwenye eneo ya ile field of play.
Yeah. Yeah. Yeah, pitch ile. Yes. Yeah, sahihi kabisa.
Okay.
Nafikiri wanajaribu kuboresha kadri siku zinavyozidi kwenda kufanya mpira uwe mchezo wa kisasa effectively. So nifahamu. So nafikiri kwa namna moja ama nyingine kwenye Trionda tutakuja kushuhudia, kwa sababu nakumbuka kama vizuri Jabulani iliyotumika 2010 pale Afrika Kusini ilikuja na malalamiko sometimes kwa magolikipa akisema kwamba mpira ule ile acceleration yake inakuwa inawasumbua magolikipa, na moja ya watu ambao waliupatia sana ni kama mpira ulitengenezwa kwa ajili yake ni Diego Forlan wa Uruguay ambaye aliibuka pia kuwa mchezaji bora wa michuano na kuwa top scorer na vitu kama hivyo.
Mtaalamu huyo.
So nifahamu kwa sababu alikuwa anafunga magoli yake mengi nje ya box.
Kwa sababu alikuwa na nguvu pia ya kushoot.
Amewasumbua sana ya nguvu ya kupiga na ilikuwa inawashinda sana magolikipa na vitu kama hivyo.
Yes.
So ukiachana na hivyo tumeona Latest World Cup ambayo ilifanyikia pale Qatar, nazungumzia Al Rihla, wali introduce mpira ule unaitwa Al Rihla, ambao ulitengenezwa pia na Adidas, na Al Rihla pia ni Kiarabu, sio nifahamu, ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba the journey ama safari, sio nifahamu.
Mm. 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 Okay. Mm.
Jabulani walikuwa na maana yao kwamba tufurahie au tulete furaha, sio nifahamu.
Okay. Ndio.
So kila kitu kimekuwa kinatambulisha ama kinaleta utambulisho wa jamii husika. Ndio maana ukiangalia hata kwenye Trionda huu mpira jinsi ulivyo, una zile colors ambazo pia zinatambulisha identity ya haya mataifa yote matatu. Nimeona kuna blue pale, kuna yellow, kuna red na nyeupe ambayo ime dominate kwa asilimia kubwa sana kwenye ule mpira. So kuna namna moja ama nyingine nafikiri tusubiri tuone kitu ambacho amekiintroduce kinavutia, kinaleta ile interesting story kuhusiana na mpira hata kabla hatujaanza kuona ukianza kutumika kwenye World Cup.
Ya, kwa sababu upekee nadhani ni kwenye kuchaji, kwa sababu mpira kuingizwa kwenye system za umeme unachajiwa.
Yeah. Ya issue ya kuchaji pia. Lakini pia hata hizo panels chache ambazo nazungumzia ni panels nne tu, yani zimeunganisha ule mpira tofauti na zamani tulikuwa tunaona panels zinatumika nyingi nyingi mpaka 16 na vitu kama hivyo.
Yes. Mm, yeah.
So kwangu mimi nafikiri ni kitu fulani ambacho kinaleta mvuto sana kwenye huu mchezo wa mpira wa miguu.
Mm. Sawa, moja kwa moja tukielekea kwenye makundi ambayo yapo. Ni michuano ambayo ina timu 48 ambayo tutashuhudia michezo 104, lakini makundi yatakuwa 12.
Yeah. Yeah.
Katika hayo makundi 12 kila kundi litakuwa na timu nne nne na kwenda kuqualify kwenda hatua inayofuata, maana kila kundi litaruhusu timu mbili kwenda kwenye hatua zinazofuata direct.
Kwenda direct.
Then kutakuwa kuna timu nane nyingine ambazo zitapata nafasi ya kwenda kujoin kwenye zile timu nne ambazo, yes, zile best losers.
Yeah. Best losers. Yeah.
Kwa hiyo hiyo tumezungumzia kwa upande wa hizo timu, lakini tutaanza na kundi A ambalo hili
Lakini pia sorry, kwenye best losers hapo najua wanachoangalia, kwa sababu ukizungumzia magrupu 12, unahitaji kupata timu ambazo zitapatikana 12, unazungumzia timu 24 zitapatikana direct mbili moja kwa moja kwenda hatua ya 32 bora, ambapo sasa kwenye best losers wataangalia zile timu ambazo zimeshika nafasi ya tatu lakini zina matokeo bora zaidi kwenye zile timu ambazo zimeshika nafasi ya tatu tu na zina matokeo mazuri zaidi.
yes.
So nafikiri hapo ndio kitu ambacho kitafanya pia ushindani uzidi kuongezeka kwenye engo hiyo. Yeah.
Ambayo zinaenda kutuletea hatua ya 32 bora, ambao miaka ya nyuma tulikuwa tuna timu 32.
32 bora, yeah. Haikuwepo. Tukitoka kwenye group stage tunaingia kwenye 16 bora.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna utofauti pia.
Yeah, sahihi kabisa.
Tukianza na kundi A ambalo hili tunaizungumzia ambapo mwenyeji ni Mexico.
Yeah.
Wao wanapenda kujiita Mexico kutokana na aina ya mataifa ambayo yako pale.
Yeah.
Kundi lina timu ya Mexico, lina timu ya Republic of Czech, lina timu ya South Africa, lina timu ya South Korea.
Yeah.
Haya ni mataifa manne. Kila taifa lina nafasi yake, lakini moja kwa moja naanza na timu ya Mexico ambao hawa ndo wenyeji.
Yeah.
Mexico ni moja kati ya mataifa ambayo kwenye kombe la dunia hawana ugeni wa aina yoyote, wameshiriki mara kwa mara.
Yeah. Yeah.
Mexico inashika nafasi ya 15 kwa ubora kwenye zile FIFA ranks.
Yeah, bila shaka. Yeah.
Tunaweza tukaitem kama favorite team kwenye kundi hili.
Of course unajua magrupu pia yanavyopangwa wanaangalia pia zile rankings currently, sio nifahamu. So ukiangalia Mexico yeye yuko nafasi ya 15, ni nafasi nzuri zaidi, position nzuri zaidi ukilinganisha na timu ambazo yuko nazo kwenye group. Unaweza ukampa nafasi ya kuwa favorite kwa sababu pia na ushiriki wake umekuwa ni mkubwa sana. Unazungumzia hii ni World Cup inaenda kuwa ya 23, lakini kwenye zile World Cup 22 zilizopita akashiriki takriban mara 17. Utagundua ni timu fulani ambayo of course inatokea ukanda wa CONCACAF ambapo ni Amerika ya Kaskazini. Kwa ukanda wao ndio wamekuwa ni sehemu ya timu bora. Ukiachana wao kuna Canada, kuna USA, lakini wao wamekuwa bora sana pia. So utagundua qualification za World Cup wanakuwa wanazipata nyingi pia kutokana na ubora ambao wamejaribu kumaintain, wameweza kumaintain kwa kipindi kirefu sana. Na kwenye hizo unazungumzia shiriki zao 17 kwenye World Cup takriban 22 zilizopita, bado pia kuna kadhaa ambazo walikuwa banned, so wangeweza kuwa na namba nyingi zaidi ya hizo, sio nifahamu.
Okay.
So kwa timu kama taifa ya Mexico wamekuwa
Na hapo kwenye bandi, kwa faida ya mtazamaji wa MSN, tunamaanisha zilikuwa zimewekewa zuio la kushiriki michuano ya kombe la dunia.
yeah, la kushiriki ya World Cup. Yeah. Yeah, ukifuatilia vizuri Mexico imekuwa na mwendelezo bora sana kwenye ushiriki wake World Cup, lakini kwa bahati mbaya sana haijafanikiwa kutop kwenye hatua zile za juu sana. Kwa sababu nakumbuka hata mara mwisho World Cup 2006 Waliishia hatua ile ya 16 bora. So nifahamu waliishia hatua ya 16 bora. Wamekuwa mara nyingi wana range hapo, utakuta quarter final na vitu kama hivyo, lakini semi finals ama kufika finali kwa bahati mbaya sana hawajafanikiwa, lakini taifa ambalo pia linazalisha sana vipaji.
Okay.
Nafikiri utakumbuka,
Wakati unazungumzia kwenye uzalishaji wa vipaji, nadhani Mexico ina historia ya kuwa na goalkeeper Ochoa ambaye alionyesha staili ya pekee ya saving.
yeah, Ochoa.
Lakini licha ya Ochoa amehudumu kwa muda mrefu kwenye hicho kikosi, licha kwamba age ilikuwa ni kubwa sana. Lakini pia waliwahi kuwa na Javier Hernandez Chicharito kutoka kwenye klabu ya Manchester United.
Yeah, sahi. Yeah.
Sasa hivi kuna wachezaji gani ambao unaweza kusema hawa wanaweza kaibeba Mexico?
Kwanza nafikiri kapteni wao wanamuita Edson Alvarez ambaye anakipiga Fenerbahce kwa mkopo akitokea West Ham msimu huu. Amekuwa na wakati mzuri sana. Ni mmoja wa wachezaji ambaye anacheza kwenye eneo la midfield, lakini sometimes pia ni versatile player, anaweza kuhudumu kwenye eneo la center back na vitu kama hivyo. Ni mmoja wa wachezaji ambaye amekuwa kiongozi kinara kwenye timu, lakini vile vile kuna mtu kama Raul Jimenez ambaye anakipiga kwenye klabu ya Fulham ambaye alipita pia kwenye klabu ya Wolves kama utakumbuka vizuri. Ni mmoja wa washambuliaji bora sana kwenye timu ya taifa ya Mexico, amekuwa na wakati mzuri vile vile. Nafikiri kwa kocha wao Javier Aguirre ambaye nakumbuka vizuri pia World Cup 2010 alikuwa ni sehemu ya kocha, I mean, ya kikosi, aliunda kikosi kile pia World Cup 2010 yeye ndo alisimama kama kocha wa Mexico, ambapo kama utakumbuka vizuri baada ya World Cup tu kuisha, maana alienda kuondoshwa hatua ya 16 bora tena. Sasa nifahamu alivyoondoshwa baada ya pale akaresign kama head coach kwenye upande wa timu ya Mexico, lakini this time amerudishwa tena kwenye timu ya taifa ya Mexico. So anazidi kwenda kuweka records na vitu kama sasa hivi unazungumzia miaka takriban 67 Javier Aguirre, so nifahamu. So anarudi tena kwenye World Cup, lakini sasa hivi kidogo age imesogea, lakini wanaamini culture ambayo wako nayo ya football falsafa, sababu Mexico ni moja ya timu ambayo inaamini sana kwenye possession football na mchezo wa kasi sana, kwa sababu wana pace wachezaji wao, nishati ya kutosha, energy ya kutosha na vitu kama hivyo. Wanaamini anaweza ka manage kwa kipindi hiki kifupi kuifanya timu hiyo well organized. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine kwa timu ya taifa ya Mexico umezungumzia mtu kama Ochoa, umemzungumzia mtu kama Javier Hernandez Chicharito ambao walishapita kwa wakati wao na vitu kama hivyo. Ochoa yeye kuna uwezekano pia tukamuona kwenye World Cup hii. So nifahamu. Na sasa hivi bila shaka nimuona kwenye klabu ya Cyprus huko akiwa anakipiga huko. Lakini sasa hivi nazungumzia anaenda kwenye age ya 39.
Cyprus kwa maana taifa la Cyprus, sio?
Ligi ya Cyprus kule.
Ligi ya Cyprus ambapo huku tuna mchezaji pia Mtanzania Edwin Balua anacheza huko.
Yes. Yeah. Sio nifahamu vitu kama hivyo.
Yeah.
Na kitu kizuri ni kwamba Ochoa amekuwa talk of the town kwa sababu ya ushiriki wake wa World Cup. Yaani ikishafika kipindi cha World Cup jina la Ochoa linaanza kuibuka pale kwa sababu ameshafanya mambo makubwa sana kwenye World Cup zilizopita na vitu kama kwa ubora wa individual anazungumzia, yani ufanyaji wa saves na vitu kama hivyo. Kuna zile moments ambazo amezifanya zimekuwa very interesting na zimeifanya World Cup iwe moja ya michuano na kivutio sana kutokana na ubora wake ambao ameuonyesha. Na nazungumzia sasa hivi ana approach 40 miaka, bado ana nafasi ya kwenda kuonesha kitu, lakini sidhani kama anaweza kawa regular sana kwenye kikosi cha kwanza, maybe kama itatokea, kwa sababu wanasema magolikipa mara nyingi huwa ujuzi hauzeeki. Yaani wana mvinyo, yes, anazeeka na utamu wake.
Wanasema ni kama mvinyo, kadri ambavyo unakaa muda mrefu ndivyo ambavyo unazidi kuwa tamu au mzuri.
Yes, vitu kama hivyo. Nafikiri kwangu mimi Mexico ni timu ambayo ni favorite sana kufanya vizuri kwenye hili group, japokuwa ukifuatilia vizuri ni kama liko unpredictable sana group lao kwa sababu ya timu ambazo zinapatikana mule. Huwezi kusema yani kuna wasema mbingu na ardhi, gepo kubwa sana la ubora ya.
Okay. Performance ya Javier Aguirre, head coach wa Mexico, katika michezo 27 ambayo ameiongoza timu ameshinda michezo 15.
Yeah. Yeah.
Nadhani idadi kubwa sana ya michezo ambayo ameshinda kama coach.
Yeah, sahihi kabisa.
Inaweza ikawa na athari kiasi gani kuelekea kwenye hii michuano?
Ya, unajua kwa bahati mbaya sana hiyo michezo mingi ambayo amefanya vizuri ni ile ya kuqualify kwenda World Cup na baadhi ya games zile ambazo unazungumzia za kirafiki. Mexico kama nilivyosema, kwa ukanda wao ni zile timu ambazo naita traditional powerhouse kwa upande wa CONCACAF. Kwa mfano unazungumzia taifa kama la USA kwa upande wa CONCACAF wao ni normal kuwaona kwenye World Cup qualify na vitu kama hivyo, kwa sababu wanatoka ukanda ambao washindani ama timu bora zinahesabika. Utamzungumzia Canada, utamzungumzia yeye mwenyewe USA pamoja na Mexico. So kwa Mexico tena ambaye amekuwa na wakati bora zaidi kuliko hata USA, nafikiri utagundua kwamba kwa namna moja hizo namba lazima tu zina reflect na kile ambacho wako nacho sasa hivi. Lakini tofauti na hapo, nafikiri wanapokuja kwenye World Cup wanakutana na challenge ya tofauti kidogo, na kwa bahati mbaya sana kuna, of course, kuna talents. Kana nafikiri unafahamu bwana mdogo ambaye yuko Atletico Madrid, Vargas, ambaye amekuwa akipewa nafasi mara chache sana na Simeone.
Na Obed Vargas, yeah.
Yes, yuko pale kijana mdogo ambaye amecheza takriban game 10 na kitu, 12 kwenye La Liga na vitu kama hivyo, amepewa game time ya kutosha. Lakini vile vile kuna hao ambao nimezungumzia kina Raul Jimenez ambaye amekuwa ni mshambuliaji bora sana, anaweza akawa mshambuliaji kinara kwenye timu, captain wao Edson Alvarez na wengine. Nafikiri tutategemea surprise nyingi sana kwa Mexico kwa sababu ni taifa ambalo limekuwa linakuja na talents nyingi sana. Nafikiri unamkumbuka bwana mdogo Giovinco. Alikuwa anafananishwa na Ronaldinho fulani kipindi yuko Barcelona, baadaye akaenda Villarreal, Spurs na vitu kama hivyo.
Yeah.
Alikuwa anafanya vizuri sana na Carlos Vela alishapita Arsenal.
Yeah.
So nifahamu. So Mexico ni timu ambayo kiukweli imekuwa na falsafa ya kucheza pia mpira fulani yule mzuri, total football na vitu kama hivyo. Kina Rafael Marquez enzi zao kwenye ubora wao wamepita, wamefanya vizuri kipindi yuko Barcelona, vitu kama hivyo. So kwangu mimi nafikiri Mexico ni timu ambayo kwa hili group naipa nafasi nzuri sana ya kufanya poa.
Vijana wa Myung Bohong, kwa maana ya head coach wa South Korea, kwa kile ambacho walikifanya kwenye World Cup iliyopita, tunaweza tukapata reflection ya hiyo performance tukaingia nayo kwenye season hii.
Yeah. South Korea ukifuatilia vizuri ni taifa ambalo kifootball wanaamini sana kwenye pace ama attacking football. Ukiangalia physical appearance zao ambazo wako nazo wachezaji wao asilimia kubwa sana ni wepesi. So unapozungumzia pace kwenye matumizi ya speed uwanjani sana, wamekuwa ni favorite sana. Wanacheza mpira wa total football zile ambazo wanaamini sana kwenye kasi, kushambulia sana. Sio timu ambazo unakuta inakaa nyuma ya mpira muda mwingi wa mchezo. Ni bora ipoteze kwa goli nyingi, lakini imecheza mpira wao, falsafa yao, imeilinda falsafa yao na vitu kama hivyo. Kwa sababu pia ukifuatilia vizuri, wanao wachezaji wenye kaliba ya ku possess game. So nifahamu wana wingers ambao wana uwezo wako skilled kwa maana kwamba uwezo wa kukaa na mpira na kuweza kudhalisha madhara kwa timu pinzani.
Okay.
Unamzungumzia mtu kama captain wao Heung-min Son ambaye sasa hivi tunazungumzia na miaka 33, yuko Los Angeles pale nchini Marekani, Galaxy. So nifahamu.
Na hapo umemtaja Heung-min Son ambaye huyu ni mshambuliaji ambaye alitoa performance bora sana akiwa kwenye ligi kuu ya EPL kwenye klabu ya Tottenham Hotspur.
Yeah, sahihi kabisa.
Lakini pia sasa hivi umesema yuko Los Angeles ambayo ni klabu ambayo iko kwenye ligi ya Marekani, kwa maana America.
Yeah. Ya Marekani, yes. Yeah.
America na Mexico ni kama wana share geographical climate conditions, sio?
Yeah, sasa. Yeah, sahihi. Yeah, bila shaka.
Kwa hiyo inaweza ikawa na faida gani kwa South Korea kuwa na Heung-min Son?
Unajua kwa Heung-min Son ni advantage ambayo anayo yeye individually, so inaweza ikawa pia na impact maybe kwa benchi la ufundi kama atatoa ushirikiano wa namna ambavyo anaweza kaadapt pia environment kwa urahisi, kwa sababu kwenye football siku zote mpira science sasa hivi imetake place sana. Kuna issue ya kuadapt environment, so nifahamu, yani hivyo ni vitu ambavyo havikwepeki kabisa. Environment unavyo ama mambo ya climate changes na vitu kama hivyo vimekuwa vina impact sana kwenye performance za wachezaji. So ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakuwa vinachangiwa pia na maandalizi. So utategemea kwa namna moja ama nyingine Heung-min Son kama ni kapteni anaweza akawa ni kiongozi pia kwenye timu, anaweza akatoa ushauri wa mambo mawili matatu, kujua namna gani ambavyo wanaweza waka approach michuano hii ya World Cup kupitia tu issue ya hali ya hewa, kujua namna gani ambavyo wanaweza ka approach kwenye issue za kimbinu na vitu kama hivyo, kujua namna gani ama ile style of play ambayo anaweza kaitumia ikawa favored kabisa. So nifahamu, nafikiri ukiangalia sasa hivi kwa Marekani au Mexico kule, geographic kama ulivyozungumzia, geography yake ipishani sana. So nifahamu ni majira fulani ambayo hayana baridi sana wala hayana joto sana.
Kama ambavyo ulisema wako kwenye ukanda mmoja.
Yeah, wako kwenye ukanda mmoja.
Yes.
Yes, nafikiri kwangu mimi ukiangalia South Korea kichana issue kama hiyo ya Heung-min Son, nafikiri wana vitu vingi sana ambavyo wanaweza kutusurprise. Kama utakumbuka vizuri, wao ni moja ya taifa ambalo walihost World Cup 2002 na ndo ilikuwa moment pekee ama safari yao pekee ambao walikuwa na mafanikio makubwa mno kwenye World Cup. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile 2002 walifanikiwa kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Baada ya kutoka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu waliandaa michuano South Korea pamoja na Japan, ambapo South Korea ilitoboa kwenye hatua ya makundi, akaenda hatua ya 16 bora, akamtoa Italy, akaenda quarter final akamtoa Spain.
Yeah.
Sio nifahamu. Wakaingia kucheza ile mshindi wa tatu, I mean, semifinals wakaja wakatolewa, lakini wakaja kuishia nafasi ya nne. Ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo waliyapata kwenye ushiriki wao wa World Cup Toka wameanza kushiriki. Nafikiri ni mara hii inaenda kwa ya 12 bila shaka kwa upande wa South Korea. So nafikiri ni timu ambayo kwa sasa hivi kichana Heung-min Son, na mtu kama Kang In Lee, kijana yule kutoka PSG, nafikiri watu wanamfahamu vizuri.
Yeah. Lee kutoka PSG pamoja na Kim Min-jae Bayern Munich.
Kim Min Jae pia kutoka Bayern Munich. Yeah, kuna Wang kutoka Wolves. Yeah.
Yes, hawa umewazungumza ambao kuna PSG, kuna Wolverhampton, kuna Bayern Munich.
Yeah. Yeah.
Kuna EPL, kuna La Liga, kuna Bundesliga, kuna zile top 5 leagues ambazo ulimwengu unazitazama.
Yeah. Sahihi kabisa.
Tayari South Korea wameshapeleka wachezaji.
Yeah.
Wanaweza kwenda kuathiri vipi ama kutoa mchango gani chanya kwenye michuano hii ya kombe la dunia?
Cha kwanza ni experience, cha pili quality ambao wako nayo sasa hivi, inaweza ikadhalisha ikafanya kuadapt hata kwa wachezaji wao wengine ambao wanakuwa wamewazunguka, kwa sababu Korea Kusini ukifuatilia vizuri, ukiachana hayo majina ambayo tumeyataja, of course ni famous sana kwa watu wapenzi wa soka, wamekuwa wanakutana nayo mara kwa mara, lakini kuna vijana wengine talent zipo nyingi sana kwenye ile timu yao. Kwa bahati mbaya sana nafikiri ni changamoto tu ya mwendelezo. Ukiangalia kocha wao Bwana Hong ni of course raia wa South Korea, sio nifahamu.
Myung Bohong.
Yeah, unajua ni taifa kama Japan, South Korea, North Korea, ni mataifa ambayo yanaamini sana. China pia ni mataifa ambayo wanaamini sana kwamba sisi cha kwetu, kwa sababu nishaona kama utafuatilia vizuri hizi timu zote sasa hivi ni ngumu sana kuwakuta wanatumia makocha kutoka mataifa makubwa au mataifa ya nje.
Wachina nao wamo.
Wanaamini sana kwenye falsafa zao na utamaduni wao, wanavyoamini kwenye uchumi wao wanaweza wakajitengenezea wao. Basi ni vivyo hivyo hata kwenye football wanaamini sana kwamba sasa hivi tunaweza tukatengeneza makocha wazuri na bado wakafanya vizuri. Yaani ni bora wafeli wakiwa na kocha wao nyumbani kuliko kumwamini kocha wa nje na vitu kama hivyo. Yaani wamekuwa na ile ego mpaka kwenye michezo sasa hivi wanaamini sana makocha wao nyumbani, wanaamini, wanapa nafasi. Then wanaona ni good to go kwao kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano kama hii. Na ukiangalia nafikiri talent wanazo, maybe wanaweza kuwa na surprise. Na ukiangalia kwenye ranking South Korea nafikiri ukiangalia ukiachana na Mexico ambayo iko nafasi ya 15, yeye ndo anafuata ambaye iko nafasi ya 21.
Ya nafasi ya 25.
Of course ameshuka viwango vitatu. Alikuwa 22, ameshuka viwango vitatu.
Yes, na hapo hoja yangu inakuja pia wao kushuka kwenye viwango vya ubora kwenye zile ranks za FIFA.
Yeah. Yeah.
Tunaweza kusema Myung Bohong huenda akawa ameifanya timu isiwe na ubora, ndio maana wameshuka kwenye viwango.
Ni mwendelezo pia wa matokeo kwa sababu hizi ni ranking zile za ndani ya mwezi mmoja. Sio nifahamu. Ni zile ranking za ndani ya mwezi mmoja ndo zimefanya mabadiliko yote hayo. Na mpaka wanakuja kushuka kwa viwango vitatu ni mwendelezo.
Okay.
Hapo nazungumzia miezi miwili mpaka mmoja. Kwa sababu kila mwezi FIFA huwa wana drop zile wana update zile ranking na vitu kama kutokana na performance currently na vitu kama hivyo. So ukiangalia kwa mwendelezo wao haujawa mzuri sana. Kwa siku za hivi karibuni South Korea tumeona wameshiriki michuano ile ya bara Asia kule, walisema walizurura. Sasa nifahamu walizurura hawafanya vizuri kabisa. Tuliona mataifa kama Jordan yalifanya vizuri, mataifa kama ya Iraq yalifanya vizuri na vitu kama hivyo, sio unanielewa. So wamedrop sana kisoka kwenye engo hiyo. Nafikiri hata kukaa kwenye hiyo position ya 25 ni kwa sababu walishatoka kwenye viwango vya juu zaidi, kwa wanashuka taratibu na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Kwa upande wa Czech Republic ni taifa ambalo pia lina historia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwa wale ambao wamefuatilia sana EPL kwa muda mrefu, kuna mtu anaitwa Peter Cech.
Yeah. Peter Cech.
Peter Cech.
Yeah. Kama jina la nchi. Yeah.
Moja kati ya magolikipa ambao walifanya watu wengi waijue nchi yake ya taifa.
Yeah.
Alikuwa ni balozi mzuri wa Jamhuri ya Czech.
Yeah.
Kwa hiyo this time around wameonekana pia kutokuwa kwenye nafasi nzuri kwenye zile FIFA ranks, nafasi ya 41.
Yeah. Yeah. Sahihi kabisa. Yeah, Bwana Musa, umemzungumzia Peter Cech, lakini ukifuatilia vizuri I mean Czech Republic wao ni moja ya taifa ambalo wamepita mastaa wengi sana. Nafikiri tutamkumbuka Thomas Rosicky, Uncle Tom.
Yeah, Uncle Tom. Uncle Tom sio Russia hiyo.
No, ni Czech Republic.
Okay.
Ameshapita Arsenal, Dortmund pale amefanya vizuri sana. Lakini moja zaidi ambaye amewakilisha pia Czech Republic kwa ubora mkubwa sana. Lakini vile vile utamkumbuka mshindi wa Ballon d'Or 2003, Bwana Paul Nedved akiwa na Juventus msimu huo.
Ni moja ya wachezaji ambao alifanya makubwa sana kwa upande wa Czech Republic, na kama utakumbuka vizuri World Cup 2006 ambayo ndio ilikuwa ya mwisho kwa Czech Republic kushiriki. Alikuwepo pale pamoja na striker wao ambaye alikuwa wanasema ni mtu jitu msitu, yani Kora, ambaye mpaka sasa hivi kwenye timu ya taifa ya Czech Republic amefunga takriban magoli 55, ndio top scorer wa muda wote wa Jamhuri ya Czech na vitu kama hivyo. Yani Kola alikuwepo pale msimu huo wa 2006 ambao Czech Republic ndio ilikuwa mara ya mwisho kushiriki World Cup na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kama utakumbuka vizuri, nimemzungumzia Paul Nedved mwenyewe alikuwa anafanya vizuri sana. Nakumbuka msimu huo pia walienda mpaka hatua ya 16 bora wakaja wakaondoshwa. Lakini kwa bahati mbaya sana wamekuwa wakistruggle kwa vipindi vya hivi karibuni, lakini sasa hivi ukifuatilia vizuri kuna majina mapya ambayo unaweza ukazungumza yanafahamika. Thomas Soucek kutoka West Ham pale, moja ya midfielder ambaye amekuwa unpredictable sana au hatabiriki kwamba ni aina gani ya mchezo anacheza au ni midfielder wa aina gani. Lakini vile vile bila kumsahau Patrick Schick. Patrick Schick mmoja ya wachezaji ambaye anajua kufunga sana, ni mmoja ya wachezaji ambao ni mastriker ambaye amehudumu muda mrefu sana kwenye ligi ya Bundesliga pale akiwa kwenye klabu ya Bayer 04 Leverkusen. So nifahamu. Na
Na hapo ukimzungumzia yeye, kwa kuongezea tu ni moja kati ya washambuliaji ambao pia ni wazuri timu isipokuwa na mpira, lakini hata timu ikiwa na mpira anaweza.
yeah. Yes, anajua kulink up na team vizuri, kufanya pressing vizuri.
Yes, exactly.
Left foot ambaye yuko very skilled striker. So nifahamu. Ukifuatilia vizuri kuna Victor, yeah, aina yake ya uchezaji ni forward.
Sasa tunamtem kama forward, sio kwa aina yake ya uchezaji.
So nifahamu kwa sababu anaweza kucheza hata nyuma ya striker, yani kwamba double striker akacheza kama supporting striker na vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa ni well skilled player. So nifahamu. Nafikiri tutegemee mambo ama surprise pia. Kuna captain wao wanamuita Ladislav. So nifahamu.
Yeah.
Captain wao ambaye anakipiga katika klabu ya Wolves yuko pale. Age bado ipo inamruhusu kufanya mambo makubwa na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia Czech Republic msimu huu, ndio maana tumezungumzia issue ya rank, sasa hivi wako nafasi ya takriban 41.
41, yeah.
Yes, Czech Republic wamepita kwa hizi playoff dakika za mwisho kabisa, kwa sababu ile hatua ya makundi ya kuqualify kwenda World Cup hawakufanikiwa kufanya vizuri.
Na of course wamepanda kwa nafasi mbili ya.
Yeah.
Yaani kutoka 39.
No, walikuwa ni nazungumzia walikuwa 43 wakaenda 41.
Yeah. Kwa hiyo wamepanda kwa nafasi mbili, yeah.
Nafasi mbili, yes. Wako sasa hivi nafasi 41, na nilichokuwa nakizungumzia pia kwenye hiyo issue ya muendelezo wao. Ukiangalia wamepita kwenye njia ya playoff kwa sababu ile njia ya awali, tuseme njia ambayo wamepitia Sweden pia kina Gyökeres ya. Walizurura kwenye makundi kwenye kufuzu World Cup, lakini wakaja kutoboa kupitia hatua ile ya playoff na vitu kama hivyo. Ndio kitu pekee ambacho kiliwapa nafasi mpaka dakika ya mwisho walimtoa Ireland kama nakumbuka vizuri. Yes, so kwa namna moja nyingine nafikiri kwa Czech wana kocha wao Miroslav Koubek ambaye ukifuatilia vizuri pia ni kocha mwenye experience za kutosha, amefundisha baadhi ya vilabu barani Ulaya na vitu kama hivyo, lakini national team sio mara yake ya kwanza pia kuhudumu pale na vitu kama hivyo. So nafikiri kuna chemistry ambayo wako nayo, na ile ni timu ambayo Czech Republic since naifahamu kupitia kina Paul Nedved 2006 ni timu ambayo inaamini sana kwenye physical game. Wanapenda sana kugongana, yani zile physical battles wanaziruhusu sana, wanazipenda sana. Lakini ukiachana hivyo pia ni waumini sana wa set pieces. Wanacheza sana magoli yao, wana create sana kwenye set pieces, unazuia kuona free kick na vitu
Na kwa nini wanatumia wanaamini sana kwenye set pieces ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao.
yeah, sahihi kabisa.
Wengi huwa ni magiant, yani wana maumbile ambayo wanaweza kucompete aerial balls kwa asilimia kubwa na wakaweza kuwin hizo battles.
Yeah. Yes, na ukiangalia hawako comfortable wachezaji wengi, ukiachana na striker wao Patrick Schick, lakini asilimia kubwa wachezaji wengi hawako comfortable sana na mpira, ama kusema kufanya build up kuanzia nyuma kwa madefender ambao wako nao sio kitu familia sana ambacho wanaweza kukuofa ama falsafa ambayo wanaweza kaimudu kuicheza comfortably. Sio nifahamu. So ndio maana wamekuwa mara nyingi sana wanacheza kucheza long balls, attacking counter attacks zile na vitu kama hivyo, lakini vile vile set pieces. Ni timu ambayo inaamini sana kwenye physical battles. Nafikiri ukicheza nayo kwa timu ambayo inaiweka mpira chini watakutana sana na viatu, pigwa sana buti na vitu kama hivyo.
Mambo ya Stoke City.
Yeah. Vitu kama hivyo.
Sawa. Vijana wa Nelson Mandela nao wapo kwenye kundi A. Aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakiitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa, wengi wanatoka kwenye ligi ya ndani, kwa maana ligi yao ya ndani PSL.
Yeah. Yeah.
Inaweza ikawasaidia kufanya vizuri ama inaweza ikawasumbua kufanya vizuri, kwa sababu kucheza tu kwenye ligi hiyo maanake exposure ambao wanaipata ni ndogo.
Ya, unajua South Africa exposure ni ndogo kulinganisha na kwa mfano unazungumzia wachezaji wanaocheza Europe. Japokuwa naye mtu kama Lyle Foster ambaye anacheza Burnley ana exposure nzuri tu na ni moja ya striker mzuri tu, lakini asilimia kubwa wachezaji wengi wanapatikana kwenye ligi ya nyumbani, na hata wale ambao wako nje ya nyumbani ndo wao unakuta hapo labda ligi ya Ureno wawili watatu, labda mwingine kama Nkota yule ambaye toka Orlando Pirates akaenda Saudi Arabia na vitu kama hivyo. Wachache sana ambao wanatoka nje ya nchi yao, lakini mimi naamini sana kwenye soka la Afrika Kusini, hususan ligi yao inazalisha ubora. Ndio maana tunakuta sometimes
Maana hiyo ligi ya Afrika Kusini tunapoizungumzia, tunazungumzia ligi ya Afrika Kusini kwa upande wa Afrika. Yaani Afrika, ligi ya Afrika Kusini ni ligi bora ya.
yeah, kwa upande wa Afrika ni ligi bora. Yeah, yes, ni ligi bora sana ambayo inatoa product zile ambazo kwa mfano utakumbuka vizuri kuna wachezaji waisha kutoka ligi ya South moja kwa moja mpaka kwenda kucheza Premier.
Yeah.
Kama utakumbuka kuna beki wao mmoja alisha kutoka South moja kwa moja akaenda mpaka Portsmouth. So unafahamu miaka ya nyuma kidogo.
Pina naye alitoka moja kwa moja.
No, Pina alitokea Uholanzi akaenda Everton pale kwa sababu amekulia kwa Uholanzi pia.
Okay.
Unajua South ni koloni la Mholanzi. So kuna vitu ambavyo pia wanashare na vitu kama hivyo. Steven pia atokea Uholanzi akahamia pale Uingereza Everton na vitu kama, lakini kwa asilimia kubwa sana ukifuatilia wapo wachezaji Relebohile Mofokeng, moja ya Wonder Kid ambaye anaimbwa sana kutoka klabu ya Orlando Pirates, ni mmoja ya wachezaji ambaye hivi majuzi tu alikuwa anahusishwa na transfer ya kwenda FC Barcelona. Sio nifahamu. Yaani wako kwenye engo hiyo ambayo wanaweza katoa product ikaenda moja kwa moja Ulaya. Na ukiangalia zile ligi kubwa barani Ulaya na ranking ambayo wako nayo South Africa ni ile ranking ambayo inaruhusu mchezaji kutoka kwenye ligi ya Afrika Kusini direct kwenda kucheza ligi za kule Ulaya, tena zungumzia zile ligi kubwa na vitu kama hivyo. Sasa nifahamu. Tofauti kwa mfano labda hapa Tanzania ambapo sisi unaweza kukuta mchezaji kama atoka kwenye ligi ya Tanzania, tafsiri yake ni kwamba haruhusiwi kwenda moja kwa moja labda ligi ya Uingereza, anatakiwa apite labda kwenye zile ligi ambazo ni bora aka experience then yes, vitu kama hivyo, kama kilichomtokea kwa Samatta isingeweza.
Tunaweza tukaziita kama feeder leagues, yani kwa mfano ligi ya Belgium, yes, ligi ya Scotland.
Yes, vitu kama hivyo. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine South sina doubt kabisa na quality ambayo wanaitengeneza ya wachezaji kutoka kwenye ligi yao, na ndio maana tulishuhudia AFCON wakishika nafasi ya 4. Hapo nazungumzia walienda toe to toe na Nigeria ambayo inazalisha wachezaji wengi sana ama maplayer wengi kutoka barani Ulaya, tena kwenye vilabu vikubwa tu na mastaa wakubwa, kwenye game yenye intensity kubwa ambayo unampa maswali magumu Nigeria, sio zile game ambazo, kwa sababu unaweza kukuta Nigeria akacheza na Ethiopia akashinda 1-0, sio kwamba hawapishani gepu kubwa sana. Gepu la Nigeria na Ethiopia ni kubwa. Au unaweza kuzungumzia Tanzania na sorry, Nigeria na Malawi. So nielewa.
Yeah, of course inakuwa ni gap kubwa sana.
Anapozungumzia Nigeria na Malawi, mechi inaweza ikaisha Nigeria kashinda 2-1 na Malawi, lakini gepu bado unaona kabisa quality ya mchezaji mmoja mmoja, gepu ni kubwa sana. Ubora wa timu zao bado umepishana sana, lakini yale ni matokeo tu ndani ya dakika 90. Ndio maana kuna muda unakuta Ivory Coast ameshinda 1-0 dhidi ya Zambia na vitu kama hivyo. So ukiangalia kwangu mimi nafikiri kwenye issue ambayo inaendelea kwa South Africa, ubora wao wa wachezaji wa kina Mokoena ndio wao wanatafutwa na vilabu vikubwa vya Ulaya, wanakataa, sio nifahamu, kwa sababu wanaamini pesa ipo kwenye ligi yao.
Khuliso Mudau.
Wakina Mudau, quality kama ile inacheza Premier League Uingereza, sio nifahamu. Hata Championship inacheza vizuri, wakina Modiba, hata players ambao wana beat nao kutafuta namba kwenye vikosi vyao.
Yeah.
Ukiangalia wakina Arende wamepita kwenye vilabu kama vya Arsenal kwa majaribio na vilabu vingine barani Ulaya na vitu kama hivyo. Kwa namna moja ama nyingine nafikiri South sina doubt nao kabisa kwenye quality, ndio maana sasa hivi kwenye ranking wako nafasi ya 60. Sio nifahamu. Na asilimia kubwa sana wamekuwa wanatumia wachezaji kutoka ligi ya nyumbani, nazungumzia Orlando, vilabu kama Orlando wanazalisha wachezaji kutoka kwenda kwenye timu ya taifa Mamelodi Sundowns na baadhi ya vilabu vingine kama Kaizer Chiefs na vitu kama hivyo. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri South ni timu ambayo ina uwezo wa kutusurprise kwenye hii michuano, kwa sababu issue nzima ni kuwa na wale wachezaji nasema technical ability level yao iko vipi, ama tactical awareness ya wao wachezaji iko vipi. Kucheza kwenye ligi ya Afrika Kusini unaweza ukacheza, lakini tactical awareness ni kubwa kiasi kwamba Hugo Broos nafikiri unamfahamu kocha wa Afrika Kusini toka 21 yuko kwenye hii klabu 2021 ya timu ya taifa, ya timu ya taifa ya Afrika Kusini, amewazoea sana hawa wachezaji, na ndio maana ukifuatilia sasa hivi hata kwenye competition kubwa wamekuwa na surprise sana kwenye performance yao.
Yeah. Kwenye timu ya taifa ya.
So naamini kwangu mimi hili kundi kiujumla ukilifuatilia vizuri kwa hizi timu zote nne ni ngumu sana kusema hili kundi ni predictable.
Sawa, mimi kabla ya kwenda huko naomba niweke maoni yangu alafu useme kama niko sahihi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nadhani underdog kwenye hili kundi ni Afrika Kusini.
Bila shaka Kutokana na ranking pia.
Ya, na favorite ni Mexico.
Bila shaka kutokana na ranking pia.
Okay, sawa. Kwako wewe sasa, ni timu zipi ambazo unaziona zina qualify moja kwa moja kwenda kwenye hatua inayofuata? Timu mbili.
Yeah, kwanza kabisa nampa nafasi Mexico. Namuona Mexico ana timu nzuri, amekuwa na ubora mkubwa sana pia. Ni timu ambayo kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja naamini sana kwenye timu weki yao. Wamekuwa wanacheza, ni timu ambazo zinacheza ile well organized, wanacheza kwa pattern, wana falsafa zao ambao miaka yote Mexico ni timu ambayo nafikiri kama unakuwa unafuatilia vizuri World Cup muda mrefu, utagundua ni timu ambayo kuna wachezaji ambao kama uniform. Sio nifahamu. Yaani mpaka mchezaji aje staafu mwenyewe ndio utakuta sasa haitwi timu ya taifa. Kuna World Cup nyingi ambazo zimepita hapa nyuma, mchezaji hana form nzuri sana kwenye klabu yake, kwenye ligi yake ambayo anacheza na vitu kama hivyo, lakini utashangaa kwenye national team Mexico yupo pale na timu inavyocheza unaona kabisa wana pattern. Kama utakumbuka vizuri mtu kama Javier Hernandez baada ya kuondoka Manchester United, Madrid akaenda baadaye, lakini baadaye akawa amepoteza form, lakini alikuwa akiitwa mara kwa mara, bado akiingia kwenye timu ya taifa ya Mexico anakuwa na impact chanya. Sio nifahamu. Lakini ukimwangalia mtu kama Andres Guardado, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu sana kwenye timu ya taifa ya Mexico na alikuwa captain kwa muda mrefu sana. Alikuwa akicheza katika klabu ya Deportivo La Coruña, baadaye akaenda Valencia. Yaani ni mmoja mchezaji ambaye alikuwa humuoni akiwa na mwendelezo bora kipindi anaenda mwisho mwisho kustaafu. Lakini ukimuona kwenye timu ya taifa ya Mexico hashikiki. Kuna mchezaji anaitwa Herrera, mmoja ya midfielder ambaye alishapita FC Porto pia, akaenda baadaye Atletico Madrid, fundi sana. Kuna muda unaona kabisa ameshapoteza fomu yake, lakini inapokuja swala la timu ya taifa wanaitwa wale wachezaji ambao ni uniform, kwa sababu wakija pale wanaenda kutafsiri identity ya timu ya taifa. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri Mexico nawapa nafasi hiyo kutokana na falsafa yao, culture yao ambayo wako nao kwenye soka, bado naamini wanaweza kuja kufanya kitu kizuri sana, hususan wana timu ya pili hapa nafikiri kwenye hizi timu tatu.
Na timu ya pili? Ya, hii sihitaji maelezo, nahitaji uniambie ni ipi.
Hapa mimi naomba niwape imani yangu naitupa kwa Czech Republic.
Czech Republic.
Yeah.
Sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo tumelichambua kwa undani kwenye World Cup Tips kundi A ambalo hili lina mwenyeji Mexico, ambaye ameonekana kuwa na ubora, amepewa kura nyingi sana na Joseph Mapesi kwamba yeye ndo ataingia kama kinara ama favorite team kwenye kundi lao. Lakini tukumbuke mchezo wa ufunguzi utachezwa ukizikutanisha timu za kundi A ambapo Mexico itakuwa dhidi ya Afrika Kusini. Historical game ni marejeo ya World Cup 2010 pale South Africa kwa Nelson Mandela.